Wakiwa katika nafasi ya tatu katika ukanda wa mashariki, Cleveland Cavaliers walipoteza kwa Russell Westbrook's Oklahoma Thunder katika uga wa Quicken Loans Arena. Mchuano huo ulionekana kuwa na upinzani mkubwa, huku LeBron James na Paul George Juat wakitoshana nguvu wakati mechi hiyo ikiendelea. Mchuano huo ulitamatika kwa alama 124 kwa 148 na Thunder akajizolea zaidi ya alama 100 katika robo fainali ya tatu. Katika michuano mingine ya wikendi, mabingwa watetezi Golden State Warriors walipoteza alama 116 kwa 108 kwa timu ya Houston Rockets katika uga wa Toyota Center. Nayo Celtics wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani walipoteza kwa alama 95 kwa 103 kwa Magic. Klabu ya Real Madrid imesema kuwa mshambuliaji wa klabu hiyo Cristiano Ronaldo akona nafasi ya kuondoka klabu hiyo mwisho wa msimu huu. Mshindi huo mara tano wa taji la Ballon d'Or hajakuwa katika hali timilifu katika klabu ya Real Madrid, huku kukiwa na madai ya kutoelewana na baadhi ya wasimamizi wa Real Madrid. Kwa upande mwingine, mchezaji huyo amekuwa na matatizo ya kodi katika miaka miwili iliyopita na hali hii imemfanya kuwa na hamu ya kugura klabu hiyo ya Uhispania. Klabu yake ya awali ya Manchester United iko tayari kumrudisha mshambuliaji huyo katika uga wa Old Trafford, ila watapata upinzani kutoka kwa klabu ya PSG ambayo pia iko tayari kusaka huduma za Ronaldo. Kufikia hivi sasa, Ronaldo amefunga mabao 424 katika michuano 119 ambayo amesakatia klabu ya Real Madrid tangu ajiunge na wao kutoka klabu ya Manchester United mwaka wa 2009 kwa kima cha pauni milioni 80 na kuwa mchezaji ghali zaidi duniani. Kocha mkuu wa klabu ya Arsenal Arsene Wenger amemsuta mchezaji wa klabu hiyo anayeondoka Alex Sanchez kwa kuwa mchezaji huyo ameamua kugura kutoka kwa klabu ya Arsenal kwa sababu ya tamaa ya pesa. Sanchez ambaye anatarajiwa kujiunga na klabu ya Manchester United wakati wowote kutoka sasa. Hii ni baada ya vilabu hivyo viwili kuelewana. Atakuwa akipokea kima cha pauni 450,000 kwa kila wiki. Sanchez alikataa kutia mkataba mpya na klabu ya Arsenal na ikadaiwa kuwa alikuwa na nia ya kujiunga na klabu ya Manchester City, ila wakashindwa kumsajili kutokana na pesa ambazo klabu ya Arsenal ilikuwa inahitaji na Manchester United wakachukua nafasi hiyo ya kumnasa. Wenger amesema kuwa kuwasili kwa Mkhitaryan na Aubameyang anayetarajiwa kujiunga na klabu ya Arsenal wakati wowote kutaifanya klabu hiyo ya Arsenal kuendelea na matokeo mema hadi mwisho wa msimu huu. Pia Mesut Ozil na Jack Wilshere wanatarajia kutia mikataba mipya na klabu ya Arsenal kwa kuwa mikataba yao ya sasa itakamilika mwisho wa msimu huu. Nikiripotia runinga ya Focus Viwanjani, naitwa Daniel Kaunda.